Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline bwana ni kuhusiana na show ambayo aliifanya Harmonize huko Mwanza. Show hiyo bwana imekuja kuibua mzozo kidogo, na maana ilikuwa ni show ya kwenye harusi. Sasa huku upande wa pili Diamond alikuwa na show Mbeya, na of course show ya Diamond Mbeya kule uliona kuanzia jukwaa, viingilio vilikuwa ni mpaka VVIP ilikuwa ni milioni 5. Sasa wadau bwana huko mitandaoni wakaanza kumsema Harmonize kwamba ameenda kufanya show kwenye harusi amelipwa milioni 5 ambayo ni sawa na kiingilio cha mtu mmoja tu wa VVIP katika show ya Diamond huko Mbeya. Sasa kutokana na maneno hayo, moja kwa moja ni kwamba Mwijaku bwana amejitokeza na amekuja kulizungumzia swala hilo, kauli hiyo bwana Mwijaku moja kwa moja amekuja hapa kuitilia neno hapa na amekuja kumtetea Harmonize kuhusiana na ile show. Anadai kwamba Harmonize amelipwa takriban milioni 800 kwa show moja tu ya harusini.
E bwana, kama unavyojua kilichotokea Kahama kwa watu ambao wanachimba madini, Harmonize amelipwa zaidi ya milioni 800 kwenda kuperform kwenye harusi. Imagine Harmonize analipwa shilingi milioni 800 kwenda kuperform kwenye harusi, alafu Mwambino anakwenda kuchukua elfu kumi kumi ya shilingi milioni 70, milioni 50 na anavaa satini. Angalia Harmonize alichokivaa, angalia Mwambino alichokivaa, kuna tofauti kubwa sana. Harmonize amelipwa shilingi milioni 800 kwenda kuperform Kahama kwa tajiri mchimba madini, alafu amevaa suti ya shilingi milioni 12, wakati Mwambino amevaa satini ya shilingi 3,500 amekwenda kuperform Mbeya kwa watu ambao wa shilingi elfu kumi kumi zaidi ili kuitafuta shilingi milioni 100. Angalia tofauti kati ya maji na mvua au maji na mafuta yanaonekana. Niliwaambia taratibu Harmonize ataweza kuwapunguza, atawapunguza taratibu kutokana na levels.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.